Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika relationship ya Smiles Prince na girlfriend wa kwake Queen Keke, ambaye hivi sasa ni kana kwamba atakuwa girlfriend wa kwake, atakuwa sasa Queen Obinna. Na hii ni baada ya mwanadada just few days ago aliweza kubadilisha jina lake na akaanza kujiita Queen Obinna, na pia Oga Obinna akaanza kujiita Bwana ya Keke. Na kuna video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo Oga Obinna na Queen Keke walienda live stream pale kwa TikTok, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo waliweza kuyasema pale ambayo yataweza kumvunja moyo Smiles Prince. Na hii ni baada ya Oga Obinna kusema kwamba kama Smiles Prince ataweza kurudi, atamchukua mwanadada amkombolee nyumba pale Kileleshwa, na pia mbaie furniture zote na kama friji hivi, ambaye microwave na vitu vinginevyo pale. Na pia Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba atabadilisha maisha ya mwanadada pale, amsomeshe, ampe kazi, na akaenda mbele na kusema kwamba hivi sasa huyu mwanadada ako na miaka 21, kwa hivyo akimpatia miaka 4 ikifika 25 atampa mtoto, na ni kitu ambacho kimeweza kuspark reactions pale, kwa sababu kama mjuavyo Oga Obinna anajulikana kwa kuwa na many baby mamas pale na watoto kutoka hawa baby mama. So kuna wengine ambao waliweza kumadvise mwanadada aweze kuchukua enough nafasi na wengine wakaweza kumwonya pale na
Amejaribu kunipigia akiwa live.
Haya, we pambana, mkiachana unitafute. Yeah. Wanaopambana tu, ukisikia umechoka na yeye.
Obinna, wewe ni wazimu.
Ukisikia unataka gurale mwenzako. Nao we bembelezana na mwanaume. Ukifika point unataka kubembelezwa unitafute.
Nikutafute?
Mm.
Acha nibembeleze, akikataa na kutafuta haina shida.
Unajua ukinitafuta, the first thing nakuhamisha Mirema. The second thing nakupeleka driving school.
Oh.
Nakutafutia kadudu fulani hapo uko na sukuma sukuma.
Oh.
Na kutoa TikTok. Na kupeleka shule, you learn a skill, whatever skill it is. And then I put you somewhere you get employed for maybe a year, and then now you get into your own business.
Oh. Guys, hii chance niache kweli?
Mambo ya saa 8 usiku uko mbizi hapa na kina Mwiti wanakusomea somea hii, hapana.
Maji.
First una shut account yako ya TikTok kabisa, unatoka TikTok.
Yep.
In about 3 years utakuwa uko na kwako, unajipanga, unafanya shughuli zako. And then in tuweke 4 years. How old are you now?
I'm 21.
Yeah, so in 4 years nakupea mtoto mmoja.
Oh. Oh.
Eh,
Oh.
eh,
Ona watu sasa wamechemka. Sahii sasa wamekuja. Confirmed. Done. Kuisha maneno.
yeah. Weka chini na chali yako, upige hesabu, uangalie what his plan is with you and where you want to go. If it aligns, all the best. If it doesn't align, stop wasting my time.
Nimeenda.
Stop wasting my time. You're wasting my time. Instead of uchangamuke haraka haraka hii story ishe. Yes.
Sawa, tuichangamkie.
Nakazana na ring light.
Imagine.
Mm.
Sahii angefaa kuwa na at least kama iPhone 16 tatu. Hii kizima nachukua ingine.
Those are also wrong priorities. If your priorities are iPhone 16 tatu, yeah, you should be thinking of other things. You know, an iPhone ama a phone is a mode of communication.
If you are not going to be doing content or whatever you're doing, you just need one iPhone or one Android. And then focus on other things. Do business, you see. Do farming. There's a lot of money in farming. Do cereal business. There's a lot of money from cereals from Tanzania. Which other business has good money? Do hair. Hair has good money. Nywele kama hiyo umevaa unazitoa ni China wapi zinakuja. You sell to other people, so you use your head as a showroom. So ile umevaa watu wakiona nataka kama hiyo, unawatuma place. Yeah, so sisi zote unataka kuwe na iPhone tatu tano za kufanya nini? Me have an iPhone here, I rarely even use it because mambo ni mingi.
Mambo ni mambo. Tuende Burundi lini? Tuende Burundi when?
Inategemea unaenda Burundi kufanya nini.
Wewe unataka tuende kufanya nini?
Why would we go to Burundi and whatever you want to go and do in Burundi, we can still do over here? Then also, a question before I hang up the live. What?
Kusalimiana kwenda kwani umewahi fika Burundi? Hutaki kuona Burundi?
No, I would love to go there, but there has to be plan and purpose. Question before hata
Ndio.
Acha nikuulize. You, what's your plan with your person? Plan yenu ni nini? Do you guys have a plan?
For now unajua sijui kama huyu mtu wangu atarudi.
No, when he was there, what was the plan?
The plan was to marry me hivyo.
Forget marriage, forget that one.